Kwa majina naitwa Veronica Amos, afisa ustawi wa jamii hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo nataka niongelee kuhusu huduma tunazozitoa sisi kama ustawi wa jamii tukiwa hospitali. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha wagonjwa wote ambao wana makundi maalum wanapata huduma zote zinazostahili kupatikana katika hospitali yetu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanapata matibabu yote, wanatatuliwa changamoto mbalimbali. Wale watoto ambao huwa wanaokotwa tunahakikisha pia wanapata matibabu. Huduma tunazozitoa pia ni kuhakikisha tunawaunganisha wagonjwa na ndugu zao. Wale wagonjwa ambao wanafika hospitali wakiwa hawana ndugu, tunawasimamia wanapata huduma na kuwarudisha nyumbani. Lakini pia wale watoto ambao huwa wanaotupwa na kutelekezwa, tunawapatia huduma za matibabu tukishirikiana na madaktari na manesi pamoja na uongozi wa hospitali, huwa tunawaunganisha na kuwapeleka kwenye makao kwa ajili ya kupata malezi. Lakini kikubwa cha zaidi ambacho wananchi wengi hamkifahamu na leo tunapenda kuwaambia ni kwamba tuna kituo jumuishi ambacho kinaitwa One Stop Center, kinahusika na masuala ya ukatili wa kijinsia na utelekezaji wa watoto. Hicho kituo kinapatikana hapa hospitali, na ukifika hapa kama wewe ni mwanga au umefanyiwa ukatili, ikiwa ni mwanaume, mwanamke au mtoto, tunakuhudumia. Katika kituo hicho utakutana na afisa ustawi wa jamii, utapata daktari na utapata pia dawati la jinsia ambalo ndani yake kuna polisi. Kwa hiyo polisi wanahusika kutoa PF3 na kuhakikisha mgonjwa anapata huduma zake stahiki ambazo zinahusiana na sheria. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wetu wote wa mkoa wa Dodoma, utapopata changamoto yoyote ya ukatili, ikiwa ni mama umepigwa na mume, baba umepigwa na mke, mtoto au mtu yoyote huko unaona anafanyiwa unyanyasaji, ikiwa ni pamoja na kupigwa, kulawitiwa au kunyimwa haki zake za msingi, usisite kufika hospitali ili tuweze kutatua changamoto pamoja. Karibu Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma, huduma bora kipaumbele chetu. Sisi ni ndugu namba moja wa mgonjwa, karibu tukuhudumie.